Mimi nafanyanga analysis kwa politics. Mimi siongea kitu propaganda kama Nuru Okanga. Mimi nataka nikwambie 2027 hapo ndio itakuwa ndipo. So mambo ya Tanzania, mimi nataka niambie Mama Suluhu, hongera. Wewe umeapishwa, wewe fanya kazi kama mama na usaidie wale wazazi wale watoto wao walikufa pale kwa barabara. Wewe saidia wale wa mama wa baba ambao walipoteza watoto. Nataka wao wote walipe pesa yao. Because nasikia hao ndio wengine hapo walivuka border ni Wakenya ambao walienda ile ng'ambo ile ingine kupora. Majority 90% ambao walikuwa na maandamano Tanzania ni wale kutoka pale Kisii, pale border wa Migori na Manga, na wale Wajaluo wengine wachache walikuwa pale na Waluhya. So mimi nataka niwaambie,
Spika, unatudanganya.
Ngoja tu, order.
Spika anatudanganya.
Order. So mimi nataka niseme hivi, tuheshimu ule mtu ambaye alichaguliwa kama president wa Tanzania.
Chaguliwa.
Hata kama aliiba, lakini yeye ndio president wa wapi? Tanzania. Ya pili, nataka niingie Kenya because hii Kenya ndio napambana nyinyi vile mnaangalia hapa. Mimi nataka niambie watu wa ODM, mimi ni mtu wa ODM na vile mliongea, kumbe niliona Oburu Odinga kuna akili. Oburu Odinga ako na akili mzuri kama Raila Amolo Odinga ndugu yake. Na mimi nataka niambie Oburu Odinga, wewe shikilia mali ambayo umeifanya nini? ODM hakuna mtu yeyote ambaye atakuja kwa ODM. Babu Owino ni mtu wa ODM. Huko nyuma Sifuna alikuwa anataka nifukuze Sifuna kwa ODM. Sifuna, wewe ndio secretary wa ODM. Saa hii wewe ni mtu wa ODM asili. Shikilia hapo. Mimi nataka niambie watu wote kutoka Kenya mzima wa ODM. Sisi kama 2027, mimi nataka niambie Ruto, William Samoei Ruto. Mimi ni supporter wako, lakini kwa hapo kwa chama ambacho kitu tunataka kama ODM, tunataka sisi ambao tuna deputy president. Tutagawa serikali katikati. Hakuna kitu yote my friend, mkati nusu. Kama kuna hiyo meza tunagonga inapasuka, tuleta ng'ambo yetu. Because nimeona hii Kenya kumbe ni kuchukua. Hii Kenya si kungoja. Gachagua alingoja akanyang'anywa. Sisi tukipewa hatutanyang'anywa. Na William Samoei Ruto ako na akili mzuri. Anajua sisi kama ODM, my friend, hatuchezwangi. Tutataka hiyo by next year. Kama tunaanza campaign, tutapewa kwa mkono wetu. Tukienda kupiga kura tuko naye. Tukienda kuapisha, huyu Nyororo alete kura kwanza tuhesabu. Yeye kama Wakikuyu, hata nikwambie, kama ndio nasema kama 2027 mtu ambaye atakuja kuproduce deputy president ni mtu ambaye atakuwa na kura na votes, kura na wabunge. Na hiyo wacha nikwambie, si uongo, ODM iko na watu. Hiyo ni ukweli. Hata kama kuna wengine wanapiga ODM. ODM iko ni chama kubwa na ODM iko na itakuwa na wabunge wengi. Sasa kama wewe utakuwa deputy president na una watu, hakuna mahali utaenda. Pale itakuwa na bargaining power. ODM umeleta nini? Sisi tuko na kura kutoka Lowland, tuko na Western, tuko na Coast na tuko na Wakisii kila mahali. Haya, ukiulizwa deputy president wa saa hii, wewe Kindiki utaleta nini kwa Meru? Sasa hiyo wa Meru peke yake haitakusaidia. Mimi nataka nikwambie kama utaleta kura kutoka Central Kenya yote, hiyo ni sawa. Waluhya, Mudavadi na Wetangula mkiungana, utaleta nani? Waluhya. Ali Hassan Joho, wewe ni mtu wa Coast. Wewe utaleta nani? Nitaleta Coast yote na hiyo iko ndani ya ODM. So mimi nataka niwaambie hapa Kenya, hapa Jacaranda. Come 2027, mtu ambayo tunataka kuwe deputy president hapa Kenya itatoka kwa ndani ya ODM.
Nani? Nani?
My friend, ODM ni kubwa, siwezi sema sahi. Mimi najua sheria ya chama.
Akona pesa.
So hata mimi nyingine naweza kuwa deputy president wa ODM. Si wao peke yao, si tu mimi niko ndani ya ODM na mimi nimeregister ODM. So mimi nataka niwaambie wale opposition ambayo wanapiga ati na kitu ambayo nataka niwaambie hapa Jacaranda. Msifikirie ati tutakuja kuharibu ati ODM waende nje opposition, hakuna. Opposition mko opposition.
Sisi mambo ya kwenda kurusha mawe imeisha. Tutabageni vile inatakikana, tutabageni vile inatakikana, tupewe deputy president, Ruto ikiwa president, Kenya isonge. Na mali ambayo ODM iko hapo, my friend, kazi inachaponga mbaya sana. Unaona sasa hivi kazi inagongwa, unaona vile kazi inagongwa. GDP ya Kenya sasa hivi unaona imefika wapi, my friend? Tunataka tupige siasa hapa Kenya, siasa ya amani na siasa ya kubadilisha Kenya. Tuache siasa ya propaganda. This time round tunataka politics ambayo inakuja kubadilisha maisha yenu hapa na maisha yangu, si hiyo nyinyi, hata mimi. Lakini tukupiga chafu, my friend, hata hao wanawake mtaoa, utakuwa na njaa zaidi. Hao hao watazeeka kama wako hivi.